I don't want to forget all the fans of Young African. They come with on large numbers to see us in the airport and follow us in our airport, hotel, sorry. And all the players said thank you very much. All the club said thank you very much for that, for your visit. Yes, we win 3 points. I think we make a very good second half. I am very happy for that. All the game is not easy to play. And today we play, tomorrow we play against Pamba. So we prepare this game the same Mashujaa and the other game. So we will do everything again to win this game and take 3 points because these 3 points are very, very important for us. I am not sure that Pamba play back. I am not sure about that because they need 3 points. If I'm the coach, I don't play like that. I don't take the strategy because they need a point to stay in the Premier League. This team, you see, they draw against Singida, and to take point to Singida Black Star, that's not easy. They do it, so they can attack and they can score. So we have a strategy for tomorrow, of course. We put in the training, but for me, here, that's not possible to speak about my strategy because that's secret. That's for tomorrow. To be patient. If we are not, we are nervous because 30 minutes, 45 minutes in the half time we draw. We must be calm because the game 90 minutes. So of course we are Young African and we win. We want to win every game. We want to do something very strong for all the fans, like this club, for the president, for everybody. So that's because we are here. And same Kigoma, we are not here on holidays. Also, we respect this team, we respect this club of Pamba, but we are here really, I don't afraid to speak like that. We are here to win, only to win, to take 3 points because we are Young African and we must to give big pleasure for the fans. But win is not easy. Tomorrow is a strong game for us because all the club, all the team want to give everything against us. Look, JKT, they give everything. After that, they make balance for the result. So tomorrow we expect a strong game, but we are Young African and we are professional and we must do everything to win this game tomorrow. Think about the fans of Young African. I have big experience in Africa. Many, many times I come to play here. Also with some big club I work with before. But believe me, the fans of Young African, I don't afraid to speak like that because that's true. They are an example for me. That's incredible to see these fans coming all the time in large numbers everywhere. So I am very surprised and very, very happy. And when we see these fans, believe me, they give us big, big motivation to fight more, to give more in the training, in the games. So I have one word for them: bravo, bravo, bravo.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama, tumerudi salama na tunaendelea maandalizi yetu kujiandaa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kubwa ni kwamba kwa ujumla maandalizi yameenda vizuri hadi hivi sasa, na leo tuko kwenye maandalizi ya mwisho tayari kwa mchezo wa kesho. Kubwa ni kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba na sisi tunapata matokeo. Sana timu ambayo ni bora na Yanga ni timu nzuri na wachezaji ambao ni quality players. So na sisi pia kwenye dirisha dogo tumefanya usajili, tumeongeza baadhi ya players wazuri. So it means kwamba tunaamini kwamba ni mechi ambayo itakuwa ya aina yake. So siwezi kusema kwamba ni dakika ngapi nitakuwa nimejipanga kutafuta matokeo, ni dakika ngapi nitajipanga kujizuia. Hiyo ni siri yangu. Nakutana na timu bora. Unapokutana na timu bora lazima uwe na mbinu mbadala ambazo za kufanya uendane na game ilivyo. Fatigue imekuwa kubwa. So unapokuwa mchezaji pengine unamuona pengine uchovu umekuwa mkubwa, unampumzisha ninga mwingine, unakuta mchezaji pengine anakuwa injury kidogo, unampumzisha anacheza mwingine, kwa sababu kama nilivyosema tuna kikosi ambacho ni kipana. So unapokuwa na kikosi kipana it means kwamba kila mmoja anampa nafasi acheze. Unapokuwa huyu kaumia, si swala la kumwambia bwana wewe piga sindano ya ganzi ucheze. No, anachukua mwingine, anainuka, anampanga mwingine. Kwa hiyo kutengeneza nafasi ambazo mchezaji gani atacheza au nani huyu anacheza. Tumecheza mechi takriban nne, wamecheza kama ulivyosema nafasi ya kati Madereke na Justin. So baada ya mechi ya nne Tukafungwa, tukapoteza mchezo na fatigue imekuwa kubwa kwao, tukapumzisha, tukatia wengine, nadhani tukapata matokeo ya sare. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu kama nilivyosema, tuna kikosi ambacho kila position ina wachezaji wawili mpaka watatu, tofauti na ambavyo tumeanza mwanzo. Umewatengeneza vijana kwa maana kwamba unawapa majukumu yao wayafanye ndani ya uwanja, na kama anakuwa yamefanyika vizuri ndani ya uwanja, basi watu wategemea, siku zote tunategemea kuna game nzuri, na ndivyo ambavyo tumejipanga mechi na Yanga, watu wategemea kuna game nzuri. Hatuendi pale uwanjani kwamba tunakwenda pale kupoteza mchezo kwa sababu nakutana na quality players au wachezaji bora au wazuri au timu ambayo inatafuta ubingwa. Pia sisi kama ulivyosema tuko chini bado, tunapigana kwenda nafasi za juu. Nafasi za juu imekuwa kweli na wanagombaniwa na timu kubwa tatu ambazo ni Simba, Yanga na Azam, lakini kuna hapa katikati kuna timu ambazo zina pointi 26, 25, 22, 21, 18, 19. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa wa aina yake. Kwa hiyo na sisi tunajipapatua hapa kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema kwamba kesho watu kwa ujumla wategemee kuona mechi nzuri sana kesho.